Kwa hivyo mtu hufanya ufisadi we, hata kesha Mungu anasema la, umemaliza sasa ninakupa kitu, chukua kitu hicho. Nakuja jambo la maradhi sasa. Nilikuwa na masikio yangu mimi, sasa hivi sisikii tena. Hapo mtu mwovu hujidai alhamdulillah. Ala, unamjua Mungu eh? Kumbe ni katika subira zao. Hii itakuja ya tano, nafikiri sijui ndo tutamalizia, maana ndo kwanza leo tano tu, kwa sababu muda ulikuwa mdogo. Hii ya nne, maradhi. Maradhi eh? Maradhi bwana. Kwa hivyo si kila anaumwa labda anasamehewa, yategemea mtu matendo yake. Na kama itakuwa ni adhabu, basi wahi hapo hapo ili uwe msamaha. Lakini leo unamkuta mtu anaumwa na kuswali haswali, anaumwa na kuswali hataki. Fahamu zake kila kitu zipo, ambazo ndio itakupelekea labda mtu kama kapotezwa na fahamu, labda tena hapo ndo swala imekuwa imeondoka, lakini fahamu zake anazo vizuri, anamjua anayokuja, anajua kusema nileteeni leo nataka supu. Kazi yake kula supu tu. Mgonjwa unataka nini? Nataka supu mie. Kuswali hutaki, unataka supu tu wewe. Umekuja kula supu na wewe utaliwa supu na moto. Ha? Kabisa. Si hutaki, utaliwa supu. Moto wa jahannam utaulizwa, jahannam umeshajaa wewe? Unaulizwa na Allah. Watakulu hal min mazid. Utasema jahannam. Kwani nyongeza ipo? Kama nyongeza ipo walete. Ndio supu yake eti. Jahannam inamtapia mlo bwana. Jahannam inamtapia mlo kwa watu waovu. Inna jahannama kanat mirsada. Najua nini mirsada? Inanyatia nyatia hivi kama utafikiri hataki, lakini ikichukua imechukua. Je, tuko wapi? Kwa hiyo maradhi huwa ndiyo pigo la watu waovu. Wanasubiri maradhi tu, wamekaa wenyewe wanaona wako salama, hawana presha, hawana ukimwi, hawana kipindupindu, wanasema mambo super, mambo poa. Anafanya anayoyataka mtu, hataki kufanya ibada, hataki chochote, anapinga amri za Mungu. Mwenyezi Mungu katulia kabisa. Akiona sasa amezidi, mnyakue kwa maradhi. Tab, bakora maradhi tena, hiyo ndo afadhali. Hujapata kifo cha ghafla kama kule ulivyosema vifo vyao huwa vibaya. Mtu kang'ang'ana hivi kumbe kashakufa. Kakaa hivi anatizama TV kumbe kashakufa. Na mkewe na wanawe kakaa anatizama TV. Ndo katia kingamuzi sijui kidude gani kakitia hicho. Kumbe kishamngamua yeye kabla ya kukingamua yeye. Kishamngamua. Anatizama hivi anasema, na wazungu wameendelea. Ukisikia wazungu wameendelea wanakaa uchi wao. Ukisikia wazungu wameendelea, wewe ujue kuna uchi au kuna ufisadi wa aina yoyote. Ndio maendeleo ya makafiri baadhi yao, ambao wazungu walikuwa sio Waislamu. Kwa hiyo maradhi huwa ni bakora, anapigia waja wake wenye kujifanya wao ni watukutu. Ndio maana watu waovu wakianza kushikwa na homa tu, sijui kama si malaria hiyo. Kakwambia nani? Na wewe kwani ushakwenda kwa daktari akakwambia kama malaria? Ninavyohisi hii tetemeka hivi kitu, hii malaria hii. Hii maana anajijua anayoyafanya. Akifika kwenye malaria akaambiwa bwana una malaria. Sina typhoid. Kaambiwa na malaria, yeye anarusha kwenye typhoid, anajijua. Sina typhoid. Ah, una typhoid, una malaria. Ah, lakini nitizameni uzuri, ukimwi haumo. Maana anajitambua eti. Au wakati mwingine akaambiwa tukutizame ukimwi. Ah, msitafute kuja kunishtua. Nikaja nikashituka, niachieni tu hivyo hivyo. Uchezee bakora. Hataki kuambiwa kuja kaambiwa tutizame ukimwi basi. Na leo kina mama wengi wanasema wanaogopa. Wataqu fitnatu la tusibana alladhina dhalamu minkum khassa. Wa'lamu Anna Allaha shadidul iqab. Iogopeni fitna ambayo ni adhabu. Fitna inayozungumzwa hapa ni adhabu, haitowakuta wale ambao waovu peke yao, na wema wakati mwingine ikija jambo, wakati mwingine na wema nao litawapata. Ndio unavyoona maafa yanapokuja. Kwani wale waliozama kwenye meli wamefanya madhambi gani yani? Pengine sie tulokuweko huku ndo tumefanya madhambi zaidi kuliko wao. Lakini ilipokuja imekuja kwa wote, inachukua msiba, sisi tumepata na wao wameondoka ulimwenguni. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Sasa kwenye maradhi tuangalie sasa hivi. Sasa hivi aje daktari hapa aseme, jamani nisameheni kidogo ustadhi, hebu samahani kidogo, nataka nianzie kwako na kwa wengine nje mpime ukimwi hapa sasa hivi, kama wengine hawatochupa madirishani huko. Tumekuja kwenye mawaidha, usitutafutie balaa si. Sawa? Usitutafutie balaa. Wewe nenda kwenye msikiti kuna waumini tele, useme jamani tumeambiwa Waislamu tuchukue tahadhari na hizi aya zipo. Na Muislamu kutizama afya yake si jambo baya. Kwa hivyo leo mawaidha leo nimekuja na daktari humu msikitini, msikiti umejaa tele, pengine una ghorofa hapa. Asitoke mtu, tumekuja pima ukimwi na inshallah kila atakayekubali tutampa na 50,000. Basi wako tayari wale wengine 50,000 wazikose na ukimwi asipime. Moto patageuka uwanja wa vurugu na judo. Daktari anaweza akachukuliwa akatupwa kibla kule kama yeye ndo anoswalisha, alafu watu wao safari. Fanya mchezo nini we? Watu tulivyoukumba ulimwengu mpaka Mwenyezi Mungu anatutia hofu, hofu ambayo za uovu, hasa kujijua kwamba sisi wenyewe kumbe tunayotanguliza sio mazuri. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe kila la nguvu la kheri, atupe kila la kheri na tuwe tuna nguvu katika kutenda mambo ya kheri.